Nataka nimshukuru Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya neno. Nimefurahia kanisa ambaye Kristo amewapa kibali na amewapa afya ndani ya maisha yenu. Nataka niseme ya kwamba Bible Revelation Kristo anawapenda, na wateule wasema nini? Amen. Wateule wanasema nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wageni wote waliotutembelea ambao wametoka sehemu mbalimbali, nataka niwakaribishe wote katika ibada nikisema karibu sana kwa ajili ya neno la Kristo. Maana Yesu akasema ya kwamba msikose kusanyika kama desturi ilivyo. Maana walipokuwa wakisanyika pamoja, Yesu alikuwa akishuka pamoja na katikati ya mkutano na anawaponya katika magonjwa, katika shida ambayo waliokuwa nayo. Yesu alishuka na anawaponya wote magonjwa na wanatakasika katika magonjwa pamoja na mizigo mbalimbali kupitia katika mkutano. Maana Yesu mwenyewe akasema ya kwamba mahali mlipo wawili watatu, nitashuka pa kati yenu, nitatembea kati yenu, nitawaponya magonjwa. Na kanisa inasema nini? Amen. Bwana asifiwe. Siku iliyo ya maana, maana Yesu ako na kibali katika ndani ya moyo wangu. Kupumua kwangu si katika nguvu zangu, wala si katika wafalme wa dunia hii, wala si katika nguvu za washirika, wala si katika nguvu ya watawala ama watawala katika dunia hii, bali ni neema ya Kristo Yesu ambaye imenilinda mimi. Namtukuza Bwana, nina pumzi ya uzima ndani mwangu. Maana ukisoma Ayubu akasema ya kwamba pumzi iliyo katika puani mwangu itakaponitoka mimi, badala ya kuitwa mtu mzima naitwa marehemu, wala sina faida yoyote katika walio hai. Bwana asifiwe. Sasa andiko likasema ya kwamba heri mtu aliye ama heri mbwa iliyo hai kuliko simba aliyekufa. Sasa mimi nina faida katika dunia hii, maana Bwana Yesu amenipenda, nami ninashuhudia, nami ninapumua katika mkono wa Bwana ulio hodari. Na wateule waseme nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya yote, washirika wa Bible Revelation na watu ambao wanamcha Bwana, ninapoona wanametameta, ninajua ya kwamba Yesu ako pamoja nao, na nataka niseme ya kwamba wacha Kristo wa amani azidi kuwapa amani pamoja na maisha mema katika maisha yenu mwenu. Na wateule waseme amen. Amen. Kanisa liseme amen. Amen. Kanisa liseme amen. Amen. Nataka tujifunze neno la Mungu, neno la Kristo ambayo linafanya mimi na wewe tunaishi, tunakula, tunakunywa. Nataka msomaji siku ya leo, nataka nitaongelea na hesabu ya Yesu Kristo ama matamko ama neno la mtu mzima. Wewe unapotembea katika dunia lazima kumbe una kiwango. Ama nataka niseme ya kwamba ni frame ama nilete hii ama hii picha niifute katika njia gani? Nataka niongee katika maneno ya mwanadamu. Maneno ya kinywa chako inaweza kukufunga na inaweza kunifunga na inaweza kunifungua katika maisha yangu, katika ndoa yangu, katika uzao wangu. Ama maneno haya yanaweza nibariki katika maneno ninayotamka, wala si maneno haya. Maneno yanaweza kunifungulia njia pasipo nini njia. Hata wewe waweze kutembea, kumbe unaweza kuwa unaishi, kumbe mwenyewe ulijilaani pasipo kuelewa ya kwamba mimi mwenyewe nilijilaani. Unawekea watu wengine wanasema walikulaani, kumbe wewe mwenyewe uliojilaani. Sasa siku ya leo nataka niongee kwamba juu ya maneno ya kinywa cha mwanadamu. Unaweza tembea lakini kumbe wewe mwenyewe umejifunga, mimi mwenyewe nimejifunga, mimi mwenyewe nilijilaani kwa ajili ya laana ya maisha yangu ama katika kinywa changu. Maana Yesu anasema katika ulimi una nguvu. Katika Warumi maandiko yanasema ya kwamba katika moyo uamini na katika kinywa ukiri hata kupata haki yake. Bwana asifiwe. Sasa wewe waweza kutembea, unaweza ishi katika laana ya maneno ya kinywa chako, nao nadhani ya kwamba kuna mtu amekuroga ama kuna mtu ameniroga, lakini kumbe maisha ama maneno ama matamshi ya ulimi ambayo mimi ninaishi nao ndiye nayefanya mimi naishi katika laana, naishi katika mateso, ninaishi katika maisha mazuri kupitia maneno ya kinywa changu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Yesu mwenyewe akasema ya kwamba katika ulimi una nguvu na katika kutamka kuna nguvu.
Maana aliye hai ndiye anajua. Mhubiri akasema aliye hai ndiye anajua jambo litakalokuja, lakini aliyekufa hawezi kujua na jambo nini lolote, wala aliye mzima ndiye ana faida ya kutamka, ya kunena baraka, ya kutengeneza maisha, ya kulaani maisha yake kupitia katika ulimi ambao Kristo ako ndani ya uzima ama katika ndani ya mwili wa huyo mtu. Bwana asifiwe. Sasa nataka tuone ya kwamba Yesu anasema nini.
Amen.
Ninaposoma maandiko kanisa, maandiko inasema ya kwamba Luka, nataka nijenge kitu. Luka 13 kuanzia penyewe. Luka 13, msomaji, angalia Luka 13. Tuone Yesu anasema nini. Maana aliwaambia hao watu, aliwaambia wanafunzi wake kuna mambo yanaenda kuwapata. Unaweza kutembea lakini katika maishani mwako ama katika maisha yangu ama katika njia yangu, kumbe kuna mambo fulani yalifanyika. Lakini Yesu anasema nini? Kwa ajili ya kutubu, kwa ajili ya kunyenyekea, kwa ajili ya kumulilia Kristo, kuna rehema ambayo Yesu anakaa pamoja nao wote wanaomwamini. Na wote wale waseme nini? Amen. Bwana asifiwe. Sasa wewe, Yesu anazidi kuongea katika hii kizazi, anawaambia mambo fulani, anawaelekeza jinsi inavyokaa mwanadamu uishi, ukijua ya kwamba Yesu Kristo ana mpango mwema katika maisha yako. Yesu Kristo ana mpango mwema katika ndoa yako. Yesu basi na tukaribie kile kiti cha neema ili tupate rehema siku ya mahitaji yetu. Wewe unaweza kukaribia katika kiti cha neema, lakini una tatizo, una kasoro, maybe wewe hujaelewa tatizo langu linatokea wapi, tatizo langu linaelekea wapi. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo Yesu anakuambia nini katika mambo fulani? Msomaji, soma tuone maandiko yanasema nini. Soma tuone.
Maandiko yanasema hivi.
Katika Luka 13 kuanzia penyewe Yesu anasema nini?
Na wakati huo huo,
Na wakati huo huo Yesu akawaambia wanafunzi, mimi na wewe ndiyo mwanafunzi wa Yesu.
walikuwapo watu waliompasha habari
Alikuwako ama palikuwa na watu ambayo wakaenda wakampasha habari ambayo maneno ambayo dunia jinsi inavyoelekea.
ya Wagalilaya wale ambao
Wagalilaya wote ambao walikuwa wanamcha Bwana, hawa Pilato aliwaua akawaangamiza katika sheria na utawala ambao ulikuwa unatawala na dhabihu zao walivyokuwa wakitoa, kumbe waliwaangamizwa katika hiyo vitu.
Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao mbili. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao
Akawajibu akawaambia, je, mnadhani ya kwamba hao Wagalilaya walioangamia
wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote,
walikuwa wenye dhambi kuliko wewe pamoja na mimi,
hata wakapatwa na mambo hayo?
hata wakapatwa na matatizo kupita ambayo wewe unapitia sasa?
Tatu. Nawaambia sivyo, lakini msipotubu,
Nawaambia ya kwamba sivyo, lakini anasema katika hii kizazi sisi tusipotubu tugeuke tukapate kutubu tupate ondoleo la dhambi,
ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
nasi wote, kanisa lote, wanaoishi katika dunia wote wataangamia. Bwana asifiwe.
Amen.
Watafanya nini? Wataangamia.
Ine.
Changamka tu.
Hao wale 18
Wale 18
walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kuwa wao walikuwa wakosaji
walioangukia na mnara katika Siloamu ukawaua, mwanadhani ya kwamba hao walikuwa wenye dhambi kuliko wewe na mimi, kuliko watu wote
kuliko watu wote waliokaa katika Yerusalemu.
walipokaa katika Yerusalemu wakamtangaza Yesu, wakamhubiri Yesu katika mataifa. Mitume, manabii walikuwa wanamtangaza Yesu, lakini waliuawa.
Tano. Nawaambia sivyo, lakini msipotubu
Nawaambia sivyo, sisi tusipotubu katika hii kizazi ambayo tunayoishi, nasi sisi wote tutaangamia hivyo hivyo.
ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Mpe sadaka ya makofi Yesu. Mungu akubariki baba. Kaa chini katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hapa kanisa neno la Mungu linasema, leo Yesu Kristo anasema na kanisa, wewe unaweza ishi, kumbe nimesema ya kwamba unaishi katika maneno ya kinywa chako. Wengine tunaishi lakini wameishi katika maneno ya kinywa ya wazazi waliotenda dhambi, hata wakafa katika mambo fulani kama wajarekebisha katika mambo fulani. Sasa hapa Yesu anakuja anaangalia, hao watu wangu wanateseka, wanapitia mateso mengi, wanapitia shida, wanapitia majaribu mengi, wanapitia kutesekwa na kudhulumiwa kwa ajili ya dhambi ambayo baba zao walitenda ama katika ulimi wao ulitenda. Lakini Bwana Yesu anazidi kuambia hii kizazi.
Pamoja na generation wapate kutubu, wapate kugeuka, Yesu awaokoe katika mizigo. Bwana asifiwe. Sasa anasema ya kwamba enyi msidhani ya kwamba hao waliouawa katika hao Galilaya sisi walikuwa wabaya ama walikuwa wenye dhambi. Hapana, la hasha. Anasema sisi pia tusipotubu tutaangamia hivyo hivyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa Yesu anasema ya kwamba alikuwa anaandaa kanisa ambaye linamjua Bwana. Anaandaa mteule ambaye anajua Yesu ni nani. Anaandaa Yesu ama watakatifu ambao wanamtangaza Yesu ya kwamba hii kizazi isipotubu kuna upanga katika hii dunia. Lakini Bwana Yesu ni mwingi wa rehema. Bwana Yesu yeye anafungua na anaokoa wote wanaomcha, wote wanaomtafuta. Wewe unaweza ishi, kumbe unaishi katika laana ya baba zako ama ya babu yako ama ya mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ya kwamba unaweza ishi kumbe unateseka na mila ya kikwenu. Naweza ishi kumbe nateseka na mila ya babu zenu. Ja juzi ama katika kuna mafundisho nilifundisha kwamba kuna laana katika wazazi. Laana, mzazi alikufa na laana, nawe pia mtoto ukazaliwa katika hiyo laana.
Yes.
Maombolezo 5:7 akasema, mbona baba zenu walitenda dhambi hata leo hawapo, na hii kama watoto wao wamechukua maovu yao.
Yes.
Mmechukua ubaya wa kina baba, tumechukua dhambi ya kina baba, imetutawala katika maishani mwetu. Wewe umesoma, lakini unaposoma hata huna kazi, hawezi kuajiriwa, kwa maana kuna laana iliyowekewa, iliyotamka katika ulimi wa mwanadamu ukawa na nguvu. Sasa wewe unatembea katika laana, usipoelewa wewe uko katika chini ya laana. Sema amen. Lakini Yesu anasema katika Warumi 8 akasema, sasa basi tulio ndani ya Kristo hatutakaa chini ya sheria, bali tutakuwa juu ya sheria. Bwana asifiwe. Kama laana haina nguvu katika maishani mwetu, kama uchawi hauna nguvu katika maishani mwetu. Sema amen. Sema amina. Yesu anaweza katika kila jambo. Anasema lisilowezekana kwa wanadamu, kwake lawezekana.
Yes.
Lisilowezekana katika serikali ya dunia hii, ndani ya Kristo linawezekana. Serikali ya mbinguni inaweza. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba msidhani ya kwamba Wagalilaya walikuwa wenye dhambi kuliko nyinyi. Anasema wewe na mimi ambao uko na uzima ndani mwako, kama hutatubu maisha yako haitakuwa sawa. Kwa maana wengine tunaishi, lakini kuna nguvu ya mila ya kikwetu, mila ya kikwenu, sheria ya baba zenu na mababu wetu, ambao wengine walikuwa wametawaliwa na maisha ya laana na uchawi katika maisha mwao. Sasa hao watu wanapotembea wanaishi katika chini ya sheria ya laana ya mwanadamu. Lakini Bwana Yesu, nataka nione ya kwamba katika hiyo laana Yesu anasema nini? Katika hiyo laana Yesu anaongea katika hii kizazi ama hawezi ongea? Bwana asifiwe. Hata kama wewe ulilaaniwa, Yesu anataka kusema pamoja na. Hata kama mimi nimelaaniwa, Yesu ako tayari kusema pamoja na. Bwana asifiwe. Yesu ni mfalme wa amani. Yeye ni Baba wa milele. Alishinda mauti na alishinda mauti na atarudi. Bwana asifiwe. Sasa haijalishi wewe uko katika chini ya laana, uko katika chini ya mapepo, uko katika chini ya uchawi na ushirikina, Yesu anataka kusema pamoja nawe. Sema amen. Sema Yesu anaongea pamoja nami. Sema hivyo, sema Yesu anaongea pamoja nami.
Yesu anaongea pamoja nami.
Kuwa tayari. Maandiko yanasema kaeni tayari wakati unaofaa na usiofaa.
Yes.
Kwa maana Biblia kasema kuna wale wengine wako katika shimo, na katika wateule ambao wanamcha Bwana watawatoa wenye shimo katika mkono ulio hodari, watoke katika shimo waende katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alikuwa anamaanisha nini? Wewe mtakatifu ambao unajiita kwamba umeokoka, uko Yesu anaweza kukutumia kuokoa mwenye dhambi atoke katika dhambi aingie katika uzima wa milele wa milele. Ndiposa Paulo akasema kwamba kuna wale wengine tutawatoa katika shimo na mkono ulio hodari wa Bwana wetu.
Amen.
Kanisa sema amen.
Amen.
Sasa Yesu ni mwingi wa rehema. Yesu anaokoa, Yesu anahuisha, Yesu ako na uwezo wa kuua na kuharibu na kuangamiza. Yesu ni mwingi wa rehema. Yeye ana uwezo wote katika mikononi mwake. Usidhani ya kwamba laana ya baba zako inashinda Yesu. Usidhani ya kwamba laana ya kikwetu inashinda Yesu. Hapana. Ala, uchawi wa kikwenu unashinda Yesu. Kuna wengine babu zao na wazazi wao na mama zao, mama zetu wengine ni wachawi.
Yes.
Sasa pia sisi tumetawaliwa na hiyo roho ya uchawi katika ndani ya maisha yetu. Tumetawaliwa na roho ya ufukara, ya kuvuka manyoka, ya kuvuka majini, ya kupiga watu mifupa. Wengine hiyo maroho imewaingia ndani mwao. Sema amen. Amen. Maana kuna maneno ambayo wazazi wao walitamka juu ya kizazi chao katika generation yao. Sasa watoto ambao wanazaliwa wameishi katika laana, lakini Yesu ni mwingi wa rehema, anataka kusema jambo. Sema amen. Anataka kusema jambo. Yesu mwenyewe acha anene katika hii kizazi. Usiku nilipokaa nikaangalia kwamba hii ujumbe niliyofundisha kanisa la Mungu, tena kuna Bwana anazidi kunena pamoja na ya kwamba alisema baba zetu walitenda dhambi, hata leo hawapo. Nilifundisha juu ya laana. Laana inatokana na, nikaona ya kwamba mama ako na laana kushinda baba, na mama ndiye ako na laana nyingi kuliko baba. Bwana asifiwe. Sasa baba ana laana ya kuliko mama, lakini mama ana laana nyingi juu ya jamii yake yote. Laana baba ako nayo nyingi, nikawafundisha, lakini Bwana anaweza. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mathayo 12 mstari mdogo wa kuanzia 23. Tuone Yesu anasema ni katika laana ya kikwetu, katika maneno ambayo ulitamkiwa na wazazi wako, maneno ambayo Yesu anakuja anakanusha. Sasa Yesu mwenyewe anakuja kulitetea kanisa. Yesu mwenyewe anakuja kulilinda kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Imebe inakuliwa ise nakuliwewe ndimebe inakuliwa na mabanga ka Yesu. Ah, mulizala nakuliwa yese nakuliwewe ndimebe inakuliwa na mabanga ka Yesu. Asante Bwana Yesu katika utukufu wako. Amen. Bwana asifiwe. Yaani ingekuwa mtu anaona Yerusalemu kama Yohana alipokuwa katika Patmo, watu wanaona ama Stefano na Sauli amesimama anawawekea watu wampige mawe, lakini Yohana ama Stefano hakuona hao watu, bali aliona Yesu Kristo amekaa katika mkono wa kuume, naye anakuja kulihukumu kanisa. Bwana asifiwe, kulilinda kanisa. Sasa ingekuwa mtakatifu, ungetarajia haya maneno, utafakari katika maneno ambayo Yesu anasema katika maisha yako, ungesema amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini kuna wale wengine Biblia inasema ya kwamba Mungu alishawahesabia dhambi. Hata akisikia kwamba Yesu asifiwe, hawezi kutamka, amechukulia hili neno kawaida, ndiposa wanaishi katika laana, wanaishi katika mila badala ya Yesu awaokoe, maana walikataa kukiri sheria ya Kristo ya kwamba ina uzima, wakakatalia miungu wa kuabudu sanamu. Bwana akawaacha katika tamaa zao. Sema kweli amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anasema ni Papa, soma tuone.
Katika kitabu cha Mathayo 12:26.
20 anzia 25.
25.
Yes.
Maandiko yanasema hivi.
Yesu anasema nini?
Basi Yesu akijua mawazo yao,
Basi Yesu Kristo mfalme wa amani akitambua mawazo yetu na shida yetu na taabu zetu, akawaambia ya kwamba hii kizazi msifanye nini?
akawaambia Kila ufalme,
Kila ufalme na utawala ambao unaotawala. Hebu ngoja kwanza. Kila ufalme, sema kila ufalme.
Kila ufalme.
Sema kila ufalme.
Kila ufalme.
Sema na sauti, kila ufalme.
Kila ufalme.
Huo ufalme una nguvu. Wewe umeishi katika ufalme wa baba zako, umeishi katika ufalme wa babu yako, umeishi katika ufalme ya kikwenu na itikadi na sheria ya kinyumbani kwenu na kinyumbani kwetu. Sasa katika hiyo sheria imenitawala, lakini Bwana anakuja kusema pamoja nao. Yesu Kristo anakuja kukuongelesha uliye tayari ya kusikia sauti ya Bwana, uliye tayari ya kusikia mwito wa Kristo, alafu utetemeke katika machoni pake.
Ukifitinika juu ya nafsi yake.
Huo ufalme ukitawala katika mwanadamu, unatembea lakini uko katika laana. Unatafuta kazi lakini hakuna kazi. Unatafuta maisha mazuri lakini hauwezi fanikiwa. Ulikuwa umeajiriwa lakini kazi inakuwa inaisha from nowhere, badala ya hata huwezi elewa tatizo imetokea, lakini kazi inaisha. Wewe wanakuvuta hata unakwambia hata leo usithubutu kuingia kwa kazi. Wewe umeishi katika hiyo laana, umeishi katika huo ufalme, ndiposa Yesu anaongea. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sasa nataka kuongea na mtu ambaye ametawaliwa na ufalme, alilaaniwa na babu zake, alilaaniwa na mila zake, alilaaniwa na Na damu ya ukoo, amelaaniwa na baba yake, amelaaniwa na babu yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu ndiye anataka kuongea pamoja naye, amuokoe huyu mtu. Hata shetani anakwambia kwamba ndugu yako hataki wewe ufanikiwe, ndugu yako hataki wewe uendelee na maisha mazuri, hata jirani yako hataki wewe uendelee na maisha mazuri. Wengine wanakimbia kwa ajili ya usiku, wanakusukumia mishale, magonjwa, ufukara, umasikini, mauti katika ndani ya maisha yako. Sema amen.
Amen.
Lakini Yesu anataka kuongea pamoja nao. Haijalishi wako wapi, haijalishi mtu alienda wapi, haijalishi mtu anasema nini, lakini ndani ya Yesu kuna ushindi. Sema amen.
Amen.
Kukaa kutembea na Yesu. Mimi napenda kutembea na Yesu. Mimi. Yaani sasa penda kukaa ndani ya Yesu, penda kushauriwa na Yesu, penda kukaidiwa na Yesu Kristo. Malizia tuone Yesu anasema nini.
Hufanyika ukiwa,
Kufanyika ukiwa,
tena mji au nyumba yoyote
tena mji wala nyumba yoyote
ikifitinika juu ya nafsi yake,
ikifitinika katika juu ya nafsi yake. Yaani unaishi lakini badala ya hata kuenda tuseme from nowhere, tuseme ya kwamba hata umetarajiwa kuingia katika ndoa, umepata mtu ambaye anasema ya kwamba amekuchumbia, mtaoana wala utamuoa, lakini unafika mahali unakuta mahali hiyo relationship inakatika tu. Lakini Bwana Yesu, wewe unadhani ya kwamba ni kawaida, kumbe kuna mwanadamu ama kuna baba aliyetamka katika laana katika maisha yako. Wewe unatembea, lakini kumbe kuna mganga ambaye alitamka na ulimi, maana ulimi una nguvu. Akatamka maneno ya laana katika maisha yako, akatamka maneno ya laana katika ndoa yako, akatamka maneno ya kushindwa katika ndani ya maisha yako, akatamka maneno magonjwa katika maisha yako. Sema amen. Wewe unatembea lakini umeishi katika laana, unatembea lakini uko katika chini ya magonjwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninaishi kumbe shetani amenikalia, sina amani, sina upendo, badala ya kulala usiku nafukuziwa tu na mapepo usiku na mchana. Kumbe shetani mwanadamu alinena mambo fulani katika ulimi wake. Sema amina kanisa.
Amen.
Sema wateule amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yesu anasema nini?
Haitasimama.
Haitasimama, huo mji hautasimama tena.
26. Na shetani akimtoa shetani,
Na shetani akimtoa shetani,
amefitinika juu ya nafsi yake,
amefitiniwa juu ya nafsi yake,
basi ufalme wake utasimamaje?
basi ufalme wake hauwezi kusimama.
27.
Yes.
Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli,
Soma Mathayo 12. 12. Uko wapi hapa?
Imekuwa 27.
Anzia 34.
Maandiko yanasema hivi: enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema
Enyi uzao wa nyoka, munaweza kunena mema, lakini ini hali sisi wanadamu tumeishi katika laana ya baba. Hebu kanisa elewa uone, ama amuka uone.
mkiwa wa
Nimesikia hapo ufunuo ya kwamba kuna mwingine walimpatia kwamba akawe mahindi, lakini baadaye ya kukaa mahindi shamba lake akakutana ya kwamba ameweka vitunguu. Vitunguu haina sehemu yoyote katika ufalme. Hakuna vile sehemu ya vitunguu inaweza ama tunaweza kuihesabu katika ufalme. Hapana. Tuseme ukweli, maandiko yanasema ya kwamba sasa baada ya haya hii kizazi inatembea, lakini inapotembea katika ulimwengu wa roho, unapotembea kuna mtu anakufukuza, kuna mtu anajaribu kufukuza maisha yako. Kumbe wewe unaishi katika laana, lakini hii kizazi ambacho sisi tumezaliwamo, ndiposa nimekwambia waweza kuishi, naweza kuishi, kumbe mimi ninasumbukana na laana ya mwanadamu, maneno aliyetamka katika ulimi wake, laana aliyetamka katika kinywa chake, akasema ewe Musa hautafanikiwa. Na akanena akaita maroho zote ya kishetani ya kimapepo, akasema kwa ajili ya mimi naamini hii roho, naamini haya maneno, naamini haya mataba. Ewe Musa enda angamia, ewe Musa enda ukufe. Na pasipo Musa kukaa ndani ya Yesu, haya maneno yakajiumba. Hata zaidi ya yote unapata ya kwamba mwanadamu ameangamia. Sema amen.
Amen.
Sasa Yesu anataka kuongea mtu ambaye alifanyiwa mambo haya, alifanyiwa hiyo sarakasi, lakini Bwana anataka kumkomboa atoke katika chini ya laana. Sema amen. Sema amina. Sasa anasema hiki kizazi cha nyoka ambaye tumeishi katika laana, tumeishi katika mila, tumeishi katika uchawi. Haleluya.
Amen.
Baba yako alikuwa mroki, mama yako ni mroki, mama yako ni mchawi, babu zenu, jamii yako ni yote ni wachawi, lakini wakatamka mambo katika mila yao, katika sheria ama katika familia yao, ama familia yao, ya hayo maneno yakaenda automatic.
Sema amina.
Amen.
Mjue laana, niliwaambia kwamba laana ilipoingia katika shamba la Edeni, Mungu alipolaani nyoka, hiyo laana ikaenda automatic, viumbe vyote ikawa adui wa mwanadamu. Sasa hiyo laana babu zake alipotamuka akasema kwa maana sisi katika familia yetu hatuwezi endesha gari. Wewe ulidhani ya kwamba alifanya mchezo, lakini kumbe haya maneno alitamka na haya maneno yakaenda automatic. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Aliponena haya maneno yakaenda na yakajiumba katika maisha ya mwanadamu, ama katika hii familia, ama katika hii ukoo. Lakini Bwana, hata wewe unang'ang'ana, hata umesomesha watoto. Sasa hivi watu wengi wanasema tu lazima mtoto wangu aende shule, aende university ili atakapofanikiwa niishi maisha mazuri. Badala huyu mtoto aende afanikiwe, asaidie jamii, yeye ndiye atakuwa champasi, yeye ndiye atakuwa mlevi, yeye ndiye atakuwa kaidi, yeye ndiye atakuwa na kahaba mkubwa. Sema amina. Kwa ajili ya laana ambayo iko katika jamii yako.
Amen.
Lakini hawezi elewa ya kwamba kuna maneno yaliyotamka katika maisha yako. Wewe unatembea lakini umetamkiwa maneno fulani. Ndipo Yesu anataka kusema juu ya haya maneno, maneno yaliyotamkwa katika maisha yako. Yesu anakuja kukukomboa siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Anasema hii kizazi cha nyoka, malizia tuone.
Mkiwa wabaya, maana kinywa cha mtu huyanena
Mkiwa wabaya, maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake.
ya ujazayo moyo wake.
Sema amen.
Amen.
Mimi nikitamka jambo kwa huyu mama, hii maybe jambo liko katika ndani ya kifua changu limenijazia, nikiongea mambo ya laana katika huyu mama, na hiyo laana inaenda kumshika, hiyo laana inaenda kumdhuru huyu mama atakapotembea. Ndipo hata watumishi wengi, wacha niseme hiyo, sema amen.
Amen.
Mwingine hata mtumishi hata mshirika akitoka kwa kanisa yake, badala ya kwenda aseme Bwana umenipa kwa mtu ambaye niko naye, asante, lakini najua kwamba unaniletea moyo mwingine, sema Mungu wa amani, wacha neema yake ikata. Badala mtumishi kuombea huyu mtu, hata aseme ya kwamba Bwana, najua ya kwamba mapenzi yako ni makubwa, anza kunifungulia njia na baraka. Badala ya pasa kuomba, badala ya huyu mtumishi kuomba, anaenda kinyume, anaanza kuombea mama Tikonesi mambo yaliyo kinyume ili asifanikiwe, ili na hiyo laana ikakuja katika maisha ya mama Tikonesi. Sema amen.
Amen.
Watu wengi sasa, madhehebu nyingi ama Wakristo wengi wako na hiyo tabia, wako na hiyo roho imejaza katika kifuani mwao. Numakoli amen.
Amen.
Numakoli amina.
Amen.
Unaweza tembea kumbe unaishi katika hata laana ya pastor. Unaweza tembea unaishi katika laana hata ya deacon. Unaweza tembea unaishi katika laana ya washirika. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Maana walitamka maneno katika maisha yako, walitamka maneno katika miungu yao. Lakini Bwana Yesu anakuja kusema pamoja na moyo ulio tayari. Yesu anakuja katika hii kizazi cha nyoka cha ukaidi, ambaye hawezi kusikia sauti ya Mungu, ambaye kwa atakuwa mmoja asikie sauti ya Bwana. Yesu ako tayari ya kumponya. Na kanisa iseme nini?
Amen.
Na wateule waseme nini?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Biblia inafika mahali ikasema ya kwamba wakati wa kunywa maziwa umeishi, wakati umewadia watu wakule mfupa. Sasa haya maneno ambayo ninaongea ni ya watu wazima ambao wanataka kuingia katika ufalme, wako tayari ya kupigana na vita, wako tayari ya kupambana na mapepo na laana. Sema amina.
Amen.
Wako tayari ya kutengwa na jamii, wako tayari ya kutengwa na washirika wote, ili wamuone Yesu siku za mwisho. Makoli amina.
Amen.
Ndiposa kuna ujumbe nimehubiri ya kwamba na ujumbe nikasema ya kwamba aliyekufa hana sehemu yoyote. Hana uana ama aliyekufa hawezi kuja akaambia mtumishi wa Mungu jambo, hakuna mambo yake itakuwa imesahaulika. Kuna vita katika hayo maneno, lakini Bwana anaweza. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sasa Yesu anakuja aongee katika ndani ya huyu mwanadamu. Watumishi wengi, hata mshirika akitoka katika kanisa, hata kama alikuwa anatoa fungu la kumi, tuseme akitoa fungu la kumi mzuri, huyo akitoka pasa anaanza kukua na ugonjwa katika ndani ya moyo. Huyu alitoka namna gani akaenda wapi? Huyu alitoka namna gani akaenda wapi? Badala ya huyu mtumishi afunguke masikio na ufunuo ulio ndani, aseme ya kwamba Bwana, huyu mshirika ulinipa na tazama wakati umewadia, Ama kama unamtuma mahali pengine, wacha akaende, mtangulie. Lakini watu wengi wanasema sasa badala ya huyo deaconess kwenda huko afanikiwe, anaanza kufuatisha katika huyu mtumishi wa Mungu mishale na maombi yaliyo kinyume. Unafika mahali watu wengine wanafika mahali wanafanya tu hivi. Mtu hawezi omba akani. Kumbe ati anafunga mtu. Ati anafunga mtu, anafunga deaconess kwa maana amemtoroka. Bwana asifiwe. Mimi mwingine alifanya hivyo nikaenda nikamwamsha, "We mama, wewe unanikemea kwa ajili yenye nilikuambia ukweli." Sema amen.
Amen.
Hakuomba na hakuendelea mpaka wa leo. Na kanisa siseme amina.
Amen.
Sasa nataka nikuambie maombi kama hayo, mwanadamu alikaa kwa ajili ya maisha yako, akanena laana katika maisha yako, akatamka vifungo katika mbele ya mama kanisa, akatamka maneno ya kufunga mtu maishani mwake, akatamka maneno ya laana ili huyu mtu asifanikiwe. Lakini Yesu ni mwingi wa rehema. Sema ni mwingi wa rehema.
Mwingi wa rehema.
Sema ni mwingi wa rehema.
Mwingi wa rehema.
Sema Yesu ni mwingi wa rehema.
Mwingi wa rehema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuja kukomboa mtu. Anasema nini katika hayo maneno? Aliyelaani na aliyetamka, Yesu anasema nini? Malizia tuone.
35. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema,
Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema.
na mtu katika akiba mbaya hutoa mabaya.
Mtu katika akiba mbaya hutoa maneno mabaya.
Baya. Yes.
Mtu katika mambo mazuri hutamka mambo mazuri. Mtu katika baraka anatamka nini? Baraka. Sasa watumishi wa Bwana inafaa wanene baraka mbele ya kondoo, mbele ya washirika, lakini wasitoe laana.
Yes. Yes. Yes.
Sema amen. Hata mwenye anatoa laana, Yesu anataka kuongea naye.
Amen.
Mwenye anatamka baraka, Yesu anataka kuongea naye. Sema amina. Sema amina. Hata kama baba yako alikuroga, hata kama baba yako alikulaani, hata kama babu yenu alilaani, hata baba yako alikuwa mchawi katika ukoo, katika kijiji watu wakamuogopea, wakasema huyu hawezi enda huko, huyu hawezi mkaribia, huyu hawezi enda kule. Sema amina. Yesu anakuja kusema na ule, hata haijalishi alikufa wala alikuwa ako hai, maana wakati unakuja aliyekufa ataenda hukumuni.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Malizia tuone maandiko yanasema nini.
36. Basi nawaambia kila Amen.
Kanisa, sema amen. Kanisa, sema amen. Kanisa, kanisa, kanisa.
Amen. Amen.
Bwana anasema nini msomaji?
Kila neno lisilo maana
Kila neno lisilo na maana
watakaolinena wanadamu
watakaolinena wanadamu watatoa hesabu katika hiyo neno.
watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu.
Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu rudia hiyo mstari, nasema nini?
Kila
Kanisa sema amina. Sasa kuna uhondo mahali pale. Kuna siri, kuna kufunguliwa katika maishani mwako. Kuna kufunguliwa katika maishani mwangu. Sema amina.
Amen.
Wewe mtu alikuendea katika waganga, lakini hawezi elewa. Mtu alikutamka laana katika biashara, lakini hawezi elewa. Sema amina.
Amen.
Alitamka ndoa yako akasema hutafanikiwa, utaishi maisha ya kuteseka, kuoa mahali, kuoleka mahali pale, kuenda mahali pale, kuoa mahali pale, kuenda mahali pale, lakini hujaelewa. Lakini Bwana kumbe ni mwingi wa rehema, anakukomboa. Sema amina.
Amen.
Malizia tuone.
Basi nawaambia kila neno lisilo maana
Basi nawaambieni, kila neno lisilo na maana wanadamu watakaolinena watatoa hesabu mbele ya Kristo.
watakaolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno
Sema amina. Mpe Yesu sadaka ya makofi useme amina. Malizia tuone hapo chini.
hilo siku ya hukumu.
Hiyo siku ya hukumu atahukumiwa katika maneno hayo.
37.
Wamalile papa. Piga makofi, sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu anazidi kunipa moyo katika maishani mwangu kama mtumishi wa Mungu, kama mimi mwanadamu niliyozaliwa katika dunia mbovu, katika uzao mbaya, watu wa kizazi ambaye hawezi kumcha Bwana. Kumbe Bwana anameniona katika maisha yangu, ameona watumishi wa Mungu ambao wameishi katika laana za wanadamu, ameishi katika laana za kimila na za kikwetu katika ya nyumba. Kumbe Bwana ni mwingi wa rehema, ameona kanisa lake, anazungumza na kanisa, anasema haijalishi baba yako alikulaani mama, alilaani watoto wako, akalaani jamii yako. Hata mwingine akasema hata wewe ukienda mbinguni mimi nitaenda. Unajua hiyo ni laana, lakini watu wengi wanachukua kawaida. Hiyo ni laana, huyo mtu anakulaani. Lakini Bwana anasema katika mambo, hata mwingine akisema kwamba hata wewe ukifundisha watoto, hata mimi wangu nitawafundisha.
Lakini wako ukiwaangalia hata walienda wameoleka. Lakini anakuambia hao wakipita mimi wangu pia watapita. Hiyo ni laana na ikaenda automatic. Lakini wewe hauwezi elewa ya kwamba hiyo ni laana. Anzia leo ukafunguke macho yako ndani ya macho ya kiroho uangalie maneno haya ambayo mwanadamu anazungumza, lipime uzito wake.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kanisa.
Amen.
Wakatamka katika ndoa yako, wakakwambia hautaishi katika ndoa moja, ndoa tano. Mwingine akatamka akasema ya kwamba hata wewe Saidi akasema tano ndiposa ingine ya sita ukae katika hiyo ndoa. Na hakika alipotamka haya maneno yakaenda automatic. Sasa unatembea, unaenda kwa hii, unaenda kwa hii, unakuwa hapa, mpaka ikuwe tano ndiposa ya sita utakapoingia na unakufia kule. Na kanisa liseme amen.
Amen.
Sasa hiyo laana, hayo maneno yaliyotamkwa katika kinywa cha mwanadamu ndiyo Yesu anakuja na yazungumza katika kizazi ambaye alisema msipotubu nanyi mtaangamia hivyo hivyo, maana Wagalilaya waliangamia. Sasa wewe pamoja na mimi tusipotubu tutaishi katika laana ya mwanadamu. Lakini Bwana Yesu anasema ya kwamba watu wangu walio ndani yangu, walioniamini. Bwana anasema sasa anarudi katika hao watu, anarudi katika baba zetu, anarudi katika wana watu wazima, anarudi ambao watu ambao wanakuendea majini, wanakusukumia, wanalaani watoto wako, wanawasukumia magonjwa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kama alisema, ewe Musa, ewe Dikonesi, ewe Francis, ewe Daudi, ewe mtu fulani, akatamka maneno ya laana katika maisha yako, akatamka maneno ya laana katika uzao wangu. Bwana anasema anakuja kuyapima haya maneno, kuyapakua, aseme uliolaani Mary, uliolaani Musa, hii laana ilitokea wapi na ikaendea wapi? Sema amen.
Amen.
Naye Bwana anakuja na uwezo na mamlaka, anasema siku za mwisho, wewe Francis utatoa hesabu, wewe Mama Mary utatoa hesabu mbele ya Yesu Kristo.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mama Mary vini utatoa hesabu. Mzee Daudi utatoa hesabu.
Yes.
Siku za mwisho ambayo Yesu atarudi. Hata kama unakaa maneno ya kinywa, unatamka maneno mabaya, laana katika jamii ya ama katika watu wengine, wakati unakuja utatoa hesabu mbele za Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama nyinyi ambao mnakaa mnalaani watoto wenu. Unajua wewe mama huwezi jua ya kwamba unalaani. Ukisema tu huyu mtoto kichwa kubwa, haezi elewa na hata elewa, tayari umemlaani. Hiyo ni laana, wewe ni umbwa. Na wazazi wengi wako hata ni Wakristo hata pia. Hiyo ni laana already, wewe umetamka laana katika uzao wako. Lakini wewe huwezi elewa ya kwamba unatamka. Hiyo tayari umelaani hiyo jamii yako. Na usidhani ya kwamba niliwaambia katika mafundisho nikasema laana ukilaani kama uko na watoto 12, ukilaani mmoja wote ndio umelaani.
Yes.
Inaenda automatic hiyo laana. Hata kama ukoo wako, hata wajukuu, hiyo laana itawafuata. Ukisema huyu mtoto atakuwa mwizi, na hiyo laana imemkuta na inaenda, hiyo roho ya wizi inaingia katika ndani ya huyo mtoto. So naomba amen.
Amen.
Sasa mama, wewe mzazi unayekuwa na ufahamu wa roho, hata kama mtoto umempata kwamba ameiba pesa ama ameiba mboga, usikuwe na roho ya kulama neno ya kutamka na mabaya katika uzao. Kitu iliyoko Biblia ikasema ya kwamba na usimnyime mtoto kiboko. Weka mtoto viboko tano katika matako, chap moja, chap mbili mpaka ifike huduma tano. Sema amen. Na ukimwekea tano, unajua kwamba unamweka uinjilisti, unamweka pastor, unamweka nabii, unaweka mtafasiri, unaweka apostle. Sema amen. Mtoto anaamka anaenda. Sema amina. Hiyo ndio kazi ambayo iko sawa. Sasa ukidiscipline mtoto unatamka mazuri. Sema kweli amen. Sema kweli amen. Badala ya kulaani wewe bariki. Na utabariki namna gani? Maana umemjua ya kwamba huyu amekosa. Ukimweka ndani ya moyo umejua unatamka. Ukimweka ndani ya moyo unatamka, na hiyo ndio itakuwa baraka. Sema kweli amen. Sema kweli amen. Mpe Yesu sadaka makofi tena. Amen. Sema amen.
Amen.
Kitu ya pili, hata wewe mwenyewe unaweza laani ndoa yako. Laana katika ndoa yako. Unasema na hata huyu sijui kama nitaishi na yeye.
Huyu ni kama mchanja huyu, sitaishi naye. Tayari automatic hiyo laana inakuja, maana andiko inasema maneno ujiumbia na ufika mahali uguro. Kama wakano kecha nekatamka nekabala. Ebo ni weli menya nono yo kendanga ndoa. Nono kiro nakana nambwa sina ino. Nakana nambwa sina ino. Omwami Yesu afume. Bwana asifiwe. Wewe mwenyewe ulitamka laana katika watu, katika ndoa yako. Wewe umetamka, umetamka. Wewe hata wewe mzee sidhani kama nitaishi naye. Na hiyo bahati mbaya, huyo mzee akienda anakufia kule. Anaenda kukunywa pombe na anakufa. Hata anatembea kama watu wa pikipiki na gari, anakufa kule. Unapigiwa simu ya kwamba mzee wako amekufa, ameanguka na gari katika mji wa Namoa. Ama ameanguka katika ama ameanguka Nzoia. Alikuwa anaenda sijui wapi akaanguka. Hiyo ni laana, wewe mwenyewe ulitamka. Na kanisa liseme amina. Na kanisa liseme amina. Kitu kingine ndio hii hapa. Mtoto ameenda shule. Wewe mzazi na mimi mzazi, umejua kwamba huyu mtoto amekosa, hata amekula school fees. Badala ya kumshika mwatibu, lakini wewe hapo mwatibu, ujue hata huyu anaharibu tu pesa. Hata huyu anaharibu tu pesa. Wote wenye ulifundisha 12 hakuna yenye tafaulika. Soma kwa amen. Maana ulisema unafanya nini? Naharibu. Ndenya mroma. Maana unafanya nini? Naharibu. Maana unafanya nini? Naharibu. Hiyo kataa leo. Toa katika ndani ya kinywa chako. Tamka baraka. Hata katika uzao wako, tamka baraka katika jamii. Tamka baraka katika ndoa yako. Tamka baraka katika shamba yako. Au hata wengine wanasifika mahali. Sijui kama hii udongo ama hii shamba nimekodesha. Sijui kama nitavuna, naangalia hata hii kama udongo si mzuri. Umeshajilaani hata ndio kuliko ile kabisa mai. Omwami Yesu afume. Bali uli semanye nenda kura ano ta. Alisa ngo omutakatifu anyala kakila oseke bali. Ali khokhurema kumwenya. Emanya nende kura. Kumwene okesese nakanila ta. Omwami Yesu, ali asemanye nende kura ta. Omwami Yesu afume. Enyakhana omanye okure. Babandu babakhirwese embe ikakho tawe. Lomakho oli amen. Sasa hapa Yesu anatamka, anatuambia kwamba kila mtu atatoa hesabu katika maneno yake, ya kinywa chake atatoa hesabu siku za hukumu. Sasa mama, wewe kanisa, wewe shemasi, wewe apostle, tamka maneno mazuri katika maishani mwako. Tamka maneno mazuri katika uzao wako. Hata kama wewe ni kiongozi katika boma, si kiongozi katika kanisa, wewe ni kiongozi wa nyumba yako. Maana wewe mama umeolewa, wewe ni kiongozi wa hiyo nyumba. Baba umeoa, wewe ni kiongozi wa hiyo. Tamka baraka katika ndani ya ndoa yako. Sema mimi, haijalishi hata maybe haukusoma, lakini sema mimi nitakuwa na mali. Nitakuwa mtu wa kukopesha pesa. Sema amina. Sitakuwa mtu wa kuomba, lakini wacha kusema, bali baba kwa makalabu. Ewe welokile. Lomakho oli amina. Sasa inakuwa mzuri utamke baraka katika maisha yako. Tamka katika uzao wa watoto, useme huyu mtoto, asubuhi nimesikia mwimbaji, huwa nampenda sana. Na hata nimeambianga mama watoto nyumbani, nimesema, huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Pascal Kashan. Yeye katika uzao wake nimeona kwamba ako na watoto wawili. Anaimba akisema ya kwamba na watoto wake kuna mwingine anaitwa, sijui alijiita nani jina, lakini anajiita, lakini anaita, "Mimi ni pastor mtarajiwa ambaye nitakayekuja." Huyu anasema ya kwamba, "Mimi ni mwinjilisti nitakayokuja." Yaani hawa watu wanatamka, wananena baraka katika maisha yao, wanatamka baraka katika ndoa yao. Licha ni mtoto mdogo, lakini anatamka baraka katika maisha yake. Bwana asifiwe. Akisema mimi nitakuwa pilot, atakuwa hiyo pilot. Sema amen. Yes. Ya baba anakuba nende kamaono ke khubola bali alisenda timia, alisenda menya sali menya liye shida. Omwami Yesu afume. Na hiyo laana huyo mtoto akinena, usidhani ni yeye. Kuna roho ambayo imechipuka ndani mwake. Ukisoma Ayubu akasema, mti utakapokatwa, unatumaini ya kwamba utafanya nini? Utachipuka. Sasa hiyo roho ya watu walioshindwa wamechipuka ndani ya huyo mtoto, anaanza kunena. Kama wewe mcha Mungu, kama mimi Mkristo, akinena, ita huyo mtoto katika hiyo roho. Anza kubomoa hiyo roho. Roho ya umasikini, roho ya mapepo, roho ya kikwete. Hama! Bwana asifiwe. Kama wewe mzazi ambaye unajua kiroho. Ngatamuka busa kama kwa amara alisesi kanywa mele nga papa. Alisesi kanywa mele nga kuka. Nitalewa tu kama baba fulani. Hiyo roho inakuja automatic. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, hata kama wewe ni apostle, usiwe haraka ya kukemea huyu mtoto katika njia mbaya. Enda fika mahali, ita huyu mtoto katika roho sasa. Sema, "Hii roho iliyonena ni ya nani?" Haleluya. Asema, "Hiyo roho ni ya nani? Ni ya nani?"
Ndani yangu, katika nyumba yangu. Maana ukisoma Methali akasema ndani ya nyumba yangu kuna wafu. Sasa wafu wameingia katika uzao wako, wametawaliwa na watoto wako. Sasa inafaa nielewe roho hii ambayo inanena ni roho ambayo imetokea wapi na inatoka wapi na inaelekea wapi. Upige hesabu ya kwenu, kuna mtu mwenye alikufa katika pombe au alikufa katika usharati. Sasa unaanza kupiga hesabu na unaanza kuita hii nguvu naipinga kwa jina la Yesu. Hii roho naikataa. Hii roho ya ufukara, hii roho ya umasikini, hii roho ya kulewa, hii roho ya kutokuolewa, hii roho ya kutembea tembea, naifuta katika jina. Hapa naanza kuipomoa katika ndani ya mtoto. Ita mtoto katika roho, hata kama umemwatibu sema wamesema nini? Ali alisendemela sanga kuka kuja nani maya yeje kuba tena bwinjilizi bubemo bibili unabii bubemo vitatu ubemo makumbavu. Sema amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapanda na neno njema katika ndani ya moyo wako. Maana maneno ambayo unatamka ndani ya mtoto yataenda yatakuwa. Sema amen. Sema amina. Hata ewe manga usati. Nga mulala ali abola ali sisi ni mulukendo. Mimi naamini fulani akinikujia asubuhi nitafaulu. Lakini fulani akikuja asubuhi sitafaulu. Na hiyo roho alipotamuka na ikaenda automatic. Sasa hata alikuwa anaenda mahali apate baraka. Na Mungu shetani anaenda anatoa tu huyu mzee huku alikuwa anaendea huku na anaenda wewe enda maji. Wewe Mary enda maji. Kumbe haitakikana akutane na Mary na maneno yaharibika. Sema amen. Lakini andiko linasema katika Warumi 14 ama 16 akasema mwenye imani ufanye nini? Ula vyote. Ama kuna watu wengine siku njema siku zote ni machoni pao ni sawa machoni pa Mungu wa Israeli. Sasa hana roho ya kusema lugendo mbao tawe. Mbao bona fulani kama unandalia na mwenda fanike na mweze ndalia ta ni amanyali Yesu nionyala. Sema amen. Daudi akasema alindaye mji kabla Bwana hajalinda alinda kazi bure. Akeshaye kabla Bwana hajakesha akesha kazi bure. Sema amina. Sasa ndani yako wachilie Yesu atawale. Ndani ya uzao wako achilie Yesu atawale. Ndani ya ulimi wako achilie Yesu akatawale. Sema amen. Sema amina. Wacha niwaambie sasa ushuhuda. Yesu ni mwingi wa rehema. Imekuwa asubuhi mama akaniambia, akajua tu lazima nikuje hapa. Nikakuja kanisani. Akasema kitu fulani kwa nyumba hakuna. Lakini katika ndani ya moyo wangu nikasema, huyu mama amejua tu mimi sina pesa. Lakini anasema, ai suluhu acha niende. Lakini nilipokuwa nikitoka, nikaenda mahali fulani wanipatie, imekuwa kitu ya breakfast tu. Lakini nilipofika kule, huyo mzee namuelezea, lakini hakunielewa. Lakini niliona yeye haelewi, sitamwambia maneno mengine ni tu nipite mahali pale. Nikamwambia sasa vile nimeenda huku nimeshindwa. Sasa hii taabu zote wacha niipeleke kwa kanisa. Bwana asifiwe. Vile nimekuja nimekuwa na hasira nikapita hapo Tikonesi anazidi kulala, anang'orota anang'orota, mimi nikapita. Sema amina. Nikasema taabu zangu zote zinaishia wapi? Kanisani. Ni vile nimekuja nikapiga hapo makoti. Nikasema Bwana, hii shida unaielewa. Na tazama, nimeacha vyote nimekuja kwa hii kanisa. Nataka nikuone. Sema amina. Vile nimetoka hapa naenda kuweka hii waya ya stima. Na ninapigiwa simu. Baba kuja hapa ni kuna pesa yako inafaa nikupatie. Sema amina.
Amen.
Inafaa nipatie 1,300 naenda ananipatia 1,000. Nani anashinda Mungu? Sema amen. Sasa nikakuwa songo wa masongo ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Maana nilitamka baraka kutokushindwa katika maishani mwangu. Siku mimi nikaambia Bwana, na mimi sitakuwa mtu wa kuombaomba Bwana. Mimi ni mtu yako, mtumishi wako. Sasa nibarikie, sema amina. Kama yele fubabi kile msa, nganore banja kanishia kanyafusa. Omwami Yesu afuma. Ate mie ndinayo papa ndamu. Omwami Yesu, Yesu ni mwema. Sema amina. Sasa Yesu anaweza katika kila jambo. Tamka baraka katika maisha yako. Usitamke kushindwa. Tamka baraka. Sema amen. Sema amina. Ilifaa ni wewe ni upload mahubiri niweke kwa YouTube, lakini naona kwamba hata sikuwa na fedha, lakini sasa nimepata na iweka katika jina la nani? La Yesu. Yesu anaweza. Tamka baraka katika uzao wako. Tamka maneno ya mazuri katika uzao wako. Tamka maneno mazuri katika kanisa. Asoe kama sisi viongozi, tutamke maneno mazuri katika washirika. Hata mshirika mwenyewe akienda akifanikiwa, hata akisema mabaya, Bwana ataenda kukutana naye na yeye. Si wewe, si kazi yangu.
Si kazi ya dikoni wala dikonesi, ala atakayetamka kinyume juu ya mtumishi wa Mungu anayewekewa mahali pakwa mafuta na Mungu. Wache watu ambao wanasema ati bishop fulani alikuja akanianoint. Yes, sisi ndio. Paulo anasema ninaloliamini ni neno moja. Aliyeanzisha kazi njema ndani mwetu naye anafanya nini? Atakuja kuikamilisha. Mwito ulio ndani mwako ya kukemea mapepo na laana zote, Yesu ndiye aliyeniwekea. Sasa anakuja kuikamilisha. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kanisa, nataka nikuambie, chukua simu yako kama wewe uko na smartphone. Chukua, ingia kwa YouTube, andika PST Moses Wekesa, ingia mahali pale uanze kusubscribe hiyo huduma na ujumbe yote, ufunuo yote iko katika hiyo mahubiri ama iko katika hiyo channel. Pia Mungu akubariki, usingoje tu siku fulani, bali kuna injili ya Kristo inaendelea kila dakika, kila wakati, na Yesu ananena jambo jipya katika kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe. Tuwe na imani katika neno la Mungu. Mungu wa amani awabariki. Acha tuombe. Ninakuinua Bwana katika neno lako ambayo umenipa, nimelitoa katika utukufu wako. Acha neema yake katawale.
Tawala.
Shetani na kazi yake na kashindwe. Ulimi wetu Kristo kaubadilishe Bwana. Ukatamke baraka katika uzao wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba.
Amen.